Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo tunaongea mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kiroho, lakini mambo ya kimaisha kwa ujumla wake. Mimi naitwa Judy, karibu sana tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuongoze katika mazungumzo haya ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Leo nimependa kuongelea swala hili, swala lile ambalo sisi kama binadamu kuna wakati mwingine tunalipitia. Unaona kabisa unaishi, unasaidia watu, unapenda watu, lakini ndani ya moyo wako kabisa unaona kabisa kuna jambo fulani nimelifanya, kuna kitu fulani nimekifanya, hicho kitu nadhani sipo sawa mbele za Mungu, sipo sawa na Mungu. Yaani unaenda kanisani, unafanya ibada zako, lakini unaona kabisa kuna dhambi fulani nimeifanya au kuna mambo fulani ninayafanya ambayo sio mazuri. Kwa hiyo haya mambo hamna mtu anayoyafahamu, au kuna watu wanaofahamu lakini watu wachache, wale wa karibu sana. Lakini unajua kabisa hichi kitu ninachokifanya sicho. Watu wanakuheshimu, lakini unajua kabisa kuna kisiri chako fulani hivi ambacho sicho kizuri unakifanya. Lakini kwa sababu tayari umeshazoea kwenda kanisani, umeshazoea kufanya ibada, umeshazoea kwenda msikitini kuswali, basi unaenda tu, lakini ndani ya moyo wako ukifika kule unapozungumza na Muumba wako, basi unaona kabisa mbona kana kwamba sifanyi ibada vizuri, mbona kana kwamba siko vizuri na Mungu. Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kuna wakati katika maisha kila mmoja wetu anaanguka. Na usimuone mtu anaongea au usimuone mtu kasimama mbele ya mimbari au usimuone mtu anatoa mawaidha au usione mtu kila mmoja ana madhaifu yake. Kwa hiyo wewe lile swala ambalo linakupa changamoto, linakufanya kwamba ujione si sawa, ujione kana kwamba si hujafanya vizuri, ni kweli hujafanya vizuri, ni kweli huenda hufanyi vizuri, ni kweli huenda una tabia fulani ambayo sio nzuri. Lakini hiyo tabia, hiyo dhambi isikufanye ukabaki hapo kujilaumu na kusikitika sana bila kuchukua hatua. Kwa hiyo hatua ambayo nataka nikwambie uichukue ni hatua ya kutambua kwamba kwanza kabisa utambue kwanza nina tatizo, nina kitu ninachokifanya, nina kitu nilichokifanya ambacho sicho kizuri. Huenda waumini hawafahamu, huenda wale watu wanaoniheshimu sana na kuniona labda ni mtu mwema, ni mtu mwenye maadili mazuri, hawajui kwamba kuna kitu ninakijua ambacho ninakifanya ambacho sicho kizuri. Kwanza fahamu kwamba una hicho kitu. Alafu kitu cha pili, nenda kwa huyo ambaye huwezi ukamficha chochote, yaani Mungu. Nenda kwake. Na si kwamba eti utoke usafiri sijui uende wapi, hapana. Hapo ulipo tafuta sehemu yako ya kimya. Hata kama hauna mazingira ambayo ni ya utulivu, ongea ndani ya moyo wako. Mwambie, usimfiche kwa sababu tayari anajua. Anakusubiri tu wewe ujikabidhi kwake. Mwambie Mungu, mimi kweli nina hili, nina hili, nina hili ambalo nimelifanya, tena wakati mwingine kwa makusudi kabisa. Nilijua ni kosa na nikalifanya kwa makusudi. Sasa naomba unisamehe. Nisamehe na unisaidie nitoke hapa. Naomba rehema zako. Na wakati mwingine labda hilo tendo ambalo umelifanya linaweza likakuletea madhara makubwa zaidi, labda kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kukupoteza marafiki, likija kufahamika. Sasa muombe Mungu akupe, akufunike kwa fadhili zake, ili kwamba uzito wa hilo jambo ulilolitenda Mungu akalirahisishe, akakupitishe katika hiyo changamoto. Nitakupa mfano mzuri tu katika Biblia Takatifu kwamba kuna kisa cha kuhani Haruni kaka yake Musa. Kama wewe ni msomaji wa Biblia au ni unafuatilia visa hivi vya ndani ya Biblia, basi utakuwa unajua kisa hiki, na kama ukijui, sikiliza, nitakusimulia. Huyu kuhani au huyu kaka yake Musa alikuwa pamoja na Musa katika safari yote ya kutoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka Kanaani. Lakini sasa kabla hawajafika Kanaani, hapa njiani hapa kuna mambo mengi sana yaliendelea. Na katika hayo mambo yaliyoendelea kuna tukio moja ambalo Haruni sasa baada ya kuteuliwa kuwa kuhani alilifanya, na jambo hilo lilikuwa ni kuwachongea watu, kuwachongea au kuwatengenezea watu Mungu wa sanamu, yaani kutengeneza ndama wa sanamu kwa kutumia dhahabu na vitu vya thamani, akamtengeneza, akawapatia watu wakaanza kuabudu. Na kwa nini alifanya hivi? Alifanya hivi kutokana na ile shinikizo watu walipomwona Musa amepanda mlimani siku 40, amechelewa harudi, wakaona sasa huyu Musa ambaye tumemtegemea atuunganishe yeye na Mungu, atuunganishe na Mungu, hatumuoni, na Mungu mwenyewe hatumuoni kwa macho yetu. Wakaanza kumfuata Haruni na kumwambia kwamba tutengenezee Mungu atuongoze turudi Misri. Bila ya kutengenezea Mungu sisi hapa hapata kuwa na amani. Kwa sasa Haruni akaogopa labda kuuliwa, labda kutishwa na wale watu, akaamua kuambia sasa toeni dhahabu zenu. Akazichukua akawatengenezea huyo ndama, ambapo sasa huyo ndama wakaanza kumwabudu kama Mungu. Wewe unaonaje hapo hiyo dhambi ambayo Haruni aliitenda? Kwa sababu kama nilivyosema, Haruni alikuwepo kwenye safari yote, tena katika kipindi kile Musa yuko kule Misri akifanya, Mungu akimwelekeza katika ile miujiza aliyokuwa anaifanya, zile ishara alizokuwa anazifanya mbele ya Farao, Haruni alikuwepo akiziona. Kwa hiyo alikuwa anamjua kwamba yupo Mungu wa mbinguni ambaye hashindwi kitu. Lakini bado alifanya ili kosa la kutengeneza sanamu na watu wakaabudu. Dhambi kubwa kiasi gani? Lakini hapo hapo kuna siku tena huyu huyu Haruni alikuja akamsema kaka yake Musa, yeye pamoja na dada yake Mariamu. Wakamsema na Mungu akakasirika sana, Mariamu akapata ukoma. Kwa hiyo ninakuonesha tu kwamba kuna wakati mwingine mtu ambaye anamjua Mungu vizuri sana na amepitishwa na Mungu katika njia nyingi sana, anaweza akatenda kosa tena la kipumbavu na wakati mwingine la kukusudia, kama la kutengeneza hiyo sanamu. Unatengeneza sanamu wakati unajua kabisa Mungu yupo. Lakini habari njema ni ipi? Habari njema ni kwamba katika kitabu hicho hicho cha Hesabu tunaona huko mbeleni Mungu anamwambia Musa kwamba kusanya fimbo 12 za kila kabila la wana Israeli ukazilete mbele yangu, alafu nitawaonyesha kwamba katika fimbo ambayo itachanua, itatoa, itachanua, yani itatoa majani, itatoa na matunda, tena ilitoa matunda ya mlozi. Hiyo fimbo ya huyo mtu ndo itajulikana kwamba huyo mtu ndiye niliyemchagua na ndiye atafanya kazi yangu. Kwa hiyo wana wote wa Israeli katika nyumba zao zile 12 wakatoa fimbo zao, zikaja fimbo 12, na kila fimbo ikapewa jina lake, na jina ya fimbo moja ya kabila la Lawi ilikuwa ni Haruni. Na kesho yake asubuhi Musa alivyokuja kutazama, akaona fimbo ile ya Haruni imechanua, imezaa matunda. Na hivyo ikaashiria kwamba Mungu amemteua Haruni kufanya kazi yake. Sasa nimekuhadisia hii hadithi ili nikulete katika mtazamo wa kwamba unaweza ukawa umefanya kosa kubwa. Hivi kuna kosa kubwa ambalo unaweza ukalinganisha na hili Haruni alilolifanya? Kwa mitazamo yetu ya kibinadamu unaweza ukasema hivi Haruni na yeye kutengeneza ndama kweli? Lakini na sisi kila siku tunafanya makosa. Lakini tunataka nikuonyeshe kana kwamba Mungu bado ana mpango na wewe. Ana mpango wa kukuteua na kufanya kazi yake. Usibaki katika hilo topo ulilojidumbukiza. Usibaki katika hiyo dhambi kwamba mimi sasa nimetengeneza sanamu, mimi nimefanya hivi na vile. Hivi Mungu kweli? Mungu anasubiri urudi na utubu. Kwa sababu bado hajamaliza kazi na wewe. Angekuwa amemaliza kazi na wewe, sasa hivi ungekuwa upo, ungekuwa umeshafariki. Lakini bado upo hai, inamaanisha Mungu amekupa nafasi nyingine ya kutambua kwamba ulichokifanya, unachokifanya sicho kizuri. Rudi tusemezane. Mungu anasema nenda kwake ukasemezane naye ili muweze tena kuwa pamoja. Maana Mungu hamwachi mtu, sisi ndiye tunaomwacha Mungu. Kwa hiyo rudi, ungama, semezana na Mungu wako, mwambie Mungu hichi ndo nilichokifanya. Kama ni mwanaume umempa mwanamke mimba, sema nimempa mwanamke mimba, naogopa ndoa yangu inaenda kuvunjika. Kama ni mwanamke umechepuka, yani chochote, dhambi yoyote, unavuta bangi, unafanya nini, umeenda kwa mganga, umefanya chochote, chochote kile, hata kama umeua, nenda ungama. Mwambie Mungu hili ndo mzigo wangu, ndo hata kama umechukua rushwa, umefanya kitu chochote, Mungu mimi hili ndo la kwangu. Hebu nitazame, nifanye nini? Naomba kwanza unisamee, alafu tuanzie hapa. Mungu atakupa mlango wa kutokea. Na baada ya hapo usitende dhambi tena. Kumaanisha kwamba usifanye tena kwa makusudi kurudi tena kule ulipoangukia. Hichi ndicho ambacho natamani au nilikuwa natamani leo tuzungumze na wewe unayenitazama.
Maisha haya hakuna ambaye ni mwema, kila mmoja, wote tuko chini ya rehema na wote tunamhitaji Kristo ili tupate wokovu. Kwa hiyo usijione mdhambi sana ukamwona mwingine labda anafaa. Hapana, wote tuna dhambi zetu, tuna mizigo yetu, na kila siku tunatakiwa twende msalabani na tuitue mizigo yetu pale. Basi ukabarikiwe sana, ukawe na siku njema. Tuombe. Baba yetu, tunasema asante kwa pendo lako, asante kwa kuzungumza nasi kupitia maneno haya. Yoyote atakayesikiliza Baba, yakambariki na kumfariji kwa jina la Yesu Kristo, amina. Basi mpendwa unayenitazama, usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare. Subscribe ili kila nitapokuwa narusha video nzuri kama hizi uwe miongoni mwa wale watu ambao watapata notification na upate kusikiliza na tukapate kuambizana na kufahamishana maneno mazuri. Lakini like ili video hii ikapate kwenda mbali, watu wengine wakapate kuitazama pia. Ila ushare kwa wale marafiki zako, kwa wale ndugu zako, ili nao wakapate ujumbe kama huu wa matumaini. Mimi naitwa Judith. Asante kwa kutazama na tukutane kipindi kingine.